Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion miongoni mwa stori kubwa ambazo leo nadhani mtandaoni Instagram haziepukiki ni kitendo cha upande wa Diamond Platnumz, naizungumzia Wasafi WCB, wasanii ambao wako chini ya usimamizi wa Diamond Platnumz, nazungumzia wasanii wote ambao wako chini ya recording label ya Wasafi kuweza pia kujumuika pamoja na kusherehekea ushindi wa timu ambayo imefanikiwa kuweza kuwepo. Naizungumzia timu ya WCB mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kutangazwa kama msanii bora wa mwaka barani Afrika, kama msanii bora wa mwaka kwa barani Afrika. Ninatambua kwamba kuna wasanii wengi ambao of course mwaka huu 2021 wamejitokeza, wamefanya mengi, wameonekana na kazi zao pia haziwezi kupingwa hata siku moja. Lakini kwa upande wa moja kati ya wagawaji wa tuzo ambao walikuwa wameandaa hizi na wamezifanyia pia nje ya mipaka ya Afrika, wameweza kumtangaza Diamond Platnumz kama mshindi. Kwa upande wa Wasafi waliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo: usiku wa kuamkia leo, hashtag Simba aka Diamond Platnumz ameendelea kuipeperusha vema bendera ya Bongo Flava. Ati Diamond Platnumz ameshinda tuzo ya msanii bora Afrika nzima kwa mwaka 2021 na kwenye tuzo za Ghana GHANA, kwenye tuzo za Ghana Music Award UK zilizotolewa nchini Uingereza. Thank you Ghana Music Awards UK, Repost Ghana Music Awards, ambao ameweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: African Artist of the Year at Diamond Platnumz, hashtag KG Mauki 21, hashtag inspired by music, hashtag GAMAUK extra XTRA. Akawa wamemalizia hivyo kama sehemu ya ujumbe ambao wameweza kushare kwa kutumia akaunti yao mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Nimepata nafasi ya kuweza kutembelea kwenye upande wa comment section kuona wadau wanasemaje, lakini pia mashabiki wanazungumza nini, kuanzia management ya WCB akiongozwa ama ikiongozwa na Kim Kiando amekuja ka appreciate na kuonesha alama za appreciation tatu kuashiria kwamba kile ambacho ameweza ukiona kilikuwa ni kikubwa zaidi kuliko vile ambavyo mwana Has Billion tunaweza tukawa tunaongea. Nimepata time ya kusoma comment ya Dalali, anasema Simba Diamond Platnumz ni hatari sana. Traki Tariki 0. Nadhani Tariki ambayo amekuwa ni mfuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii pia leo sauti ya Has Billion imekufikia. Tariki anasema na bado Afrika na Afrima, lile kabati mpya tunarijaza mwaka huu kabla haujapinduka, alafu anunue lingine kwa ajili ya kuweka tuzo ya Grammy 2022. Hey, noma, kwa ajili ya kuweka tuzo ya Grammy 2022 ambazo ameweza kutangazwa pia kama sehemu ya washiriki ambao pia wamepata nafasi ya kuweza kuingia kwenye vipengele vingi zaidi. Amekuwa ni msanii aliyeweza kuingia kwenye vipengele vingi zaidi kuliko msanii yoyote ambaye aliwahi kufanikiwa kuweza kuingia kwenye vipengele kama hivyo. Kwa mwaka 2021 ndo msanii ambaye amepata ya time ya kuweza kuingia pale kama mshiriki. Sasa mimi imenichukua muda sana kuweza kufuatilia kwanza baadhi ya wasanii ambao walishiriki na wale ambao pia walifanikiwa kuweza kushinda. Kuna wasanii wengi sana ambao waliibuka na kuwa washindi. Mimi naomba nikusomee baadhi ya wasanii ambao waliibuka na kuweza kuwa washindi kwenye vipengele kadhaa. Miongoni mwa vipengele ambavyo aliweza kuja msanii ambaye anafahamika kwa jina la Ghetto Boy, Ghetto na Boy ya Boy Gentle O, waliweza kumtangaza kama mshindi wa UK based Afrobeats Afropop Song of the Year. Aliweza kuibuka kuwa mshindi kwenye kipengele hicho. Lakini pia wapo Reggae and Borin, nao pia ni UK based Afrobeats Afropop Artist of the Year. Yule wa kwanza aliweza kuibuka kama Afropop Song of the Year. Hawa ni Afropop Artist of the Year. Lakini pia kuna mshindi kwenye upande wa nyimbo ambayo imefanya vizuri kwa upande wa hip hop mwaka mzima. Yeye anafahamika kama Kofi Jamarat featuring Whitong na YP YPEE.
Wimbo unaenda kwa jina la Ekoriso. Bwana, jina ni kipengele kidogo kuweza kulisoma mwana HAS-BILLION. Lakini pia mwana HAS-BILLION binafsi nilikuwa nahitaji kufahamu mambo haya yote kwa undani zaidi, ili nawe pia uweze kutambua wasanii wengine alikuwa ni nani na nani. Ninaye Medikal ambaye ameibuka kama best rapper of the year kwa upande wake, lakini pia kuna msanii mwingine ambaye ameweza kuibuka pia kama Reggae and Dance Hall Artist of the Year, anaitwa Stonebwoy. Nadhani huyu ni miongoni mwa watu ambao tunafahamu, amekuwa akitajwa pia. Nadhani wana HAS-BILLION inaweza likawa sio jina geni sana kwa upande wao kulifahamu. Of course pia nimelipokea kama ambavyo nimeweza kulipokea kutoka kwa Most Popular Song of the Year, wimbo ambao umeweza kuwa maarufu zaidi kwa mwaka 2021 unatoka kwa Kidi ambao unaenda kwa jina la Say Cheese, KIRDI Say Cheese ya SAY na Cheese ya CHEESE, Say Cheese. Ni moja kati ya watu ambao wameweza kuibuka pia na kuweza kushare na sisi, na nilipoiona hii nikasema sina budi pia kushare na mwana HAS-BILLION ili naye pia aweze kutambua namna ambavyo mambo yanaendelea. By the way, najua pia hivi ni vitu ambavyo hata wewe umepata nafasi ya kuweza kukutana navyo, na mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha kwamba kuna kinachokupita na kuwa nakusogezea pia hiyo habari ambayo nakuwa nimeipokea, kuhakikisha kweli hakuna kinachokupita. Lakini pia mwana HAS-BILLION, mpaka ninakuja kulipata jina la Diamond Platnumz, kiukweli nimekesha kidogo, lakini nimefanikiwa kuweza kulipata, ambapo kwa upande wao wameweza kumuita African Artist of the Year, msanii bora wa Afrika kwa mwaka 2021. Na kwenye hiki kipengele ndipo jina la Diamond Platnumz liliweza kuibuka na kuweza pia kutajwa. Kwa upande wake wameandika African Artist of the Year at Diamond Platnumz, wakaziweka pia zile hashtag ambazo umezisikia mwanzoni kabisa ambazo nilikuwa nimesoma kwa ajili yako, hashtag KGMA UK21 inspired by music and GMA UK Extra ni moja kati ya vipengele ambavyo ameviwekea hashtag kwa kutumia akaunti zao za Instagram, na mimi pia imenibidi nikusogezee kama ambavyo pia na wao wameweza pia kuviandika. Lakini vile vile mwana HAS-BILLION, mimi sikuishia hapo, niliweza pia kwenda mbali kutazama kuna msanii yeyote yule ambaye ameweza kufanya vizuri. Of course nikampata Cina Soul, anaitwa Cina Soul, C I N A Soul ya S O U L, Cina Soul, Female Vocalist of the Year, ameweza kuibuka na kuwa mshindi wa mwaka kwa upande wa wanawake. Kwa upande wake ameweza kuibuka na kuchukua hilo. Kwa upande wa Instagram anatumia jina la Cina_Soul, wimbo unaitwa Die For You, Die For You, Cina. Akaunti yake ya Instagram pia imechangamka, ina wafuasi wapatao 162,000 na ameweza kuibuka na kuwa mshindi kwenye kipengele hicho. Kazi yangu ilikuwa ni kukutaarifu juu ya msanii wako pendwa Diamond Platnumz ya kwamba ametangazwa na kuibuka kuwa msanii bora wa Afrika kwa mwaka 2021, na mara baada ya kuweza kuipokea hii imenibidi pia niweze kusogezea mwana HAS-BILLION, na uhakika pia amefanikiwa pia kuweza kuiona. Kazi yangu ni moja, kuendelea kukujuza na kukupasha habari ambazo zimekuwa zikiendelea pia kwa social media platforms, na najua pia wewe ni sehemu ya wale ambao pia wamepata time ya kuweza kuziona. Nitaendelea kufanya hivyo mpaka pale ambapo nitahakikisha kwamba umezipokea habari zote ambazo mimi pia nitakuwa nimezipokea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.